Na bunge la kitaifa litakuwa na kikao cha kipekee hapo kesho kufanya maamuzi kuhusu usawa wa aliyewahi kuwa afisa ujasusi kwenye jeshi Twalib Mbarak kuhudumu kama afisa mkuu mtendaji kwenye tume ya kupambana na ufisadi EACC. Mbarak alifanyiwa uchunguzi na kamati ya sheria bungeni Ijumaa iliyopita, huku kamati hiyo ikitarajiwa kuwasilisha ripoti bungeni hapo kesho kabla ya kikao hicho. Iwapo atafaulu, Mbarak atachukua nafasi ya Halakhe Waqo ambaye amekamilisha awamu yake kama afisa mkuu mtendaji wa kipindi cha miaka 6 katika tume ya EACC.
We retreated as a committee to do our report. And I want to confirm to the country that we have since concluded our report, and we are ready to proceed tomorrow with the debate on the nominee for the EACC.
Ile inahitajika kujulikana kwa wakati huu kwamba kesho kutakuwa na vikao viwili. Kutakuwa na kikao cha asubuhi kile kitapatia mwenyekiti wa kamati ya Justice and Legal Affairs kuweza kuweka motion mbele ya bunge, alafu baadaye jioni kuanzia saa 8:30 pia tuweze sasa kupata ile motion ikija mbele ya bunge kirasmi ili iweze kujadiliwa na kuweza kumaliziwa kwa njia iliyo ya kawaida.